Upande wa tathmini na uhimilivu wa deni la taifa, hadi kufikia Aprili 2022 deni la serikali lilikuwa shilingi trilioni 69.44 sawa na ongezeko la asilimia 14.4 ikilinganishwa na shilingi trilioni 60.72 Aprili 2021. Kati ya hizo deni la ndani ni shilingi trilioni 22.37 sawa na asilimia 32.2 na deni la nje ni shilingi trilioni 47.07 sawa na asilimia 67.8. Kati ya deni la nje, deni lenye masharti ya kibiashara ni shilingi trilioni 14.27 sawa na asilimia 30.3. Hivyo sehemu kubwa ya deni la nje ni mikopo yenye masharti nafuu. Mheshimiwa Spika, tathmini ya uhimilivu wa deni la serikali kufikia Novemba 2021 kwa mujibu wa sheria ya mikopo, dhamana na misaada sura namba 134 ilionyesha kuwa viashiria vya deni la serikali viko ndani ya wigo unao